Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amewataka wananchi kutokubali kununua vocha kwa bei tofauti na iliyoandikwa kwenye vocha hizo ambazo zimeelekezwa na serikali. Waziri Nape ametoa kauli hiyo Julai 18 mwaka 2024 akiwa katika kisiwa cha Lyakanyasi, Ziwa Victoria, katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wanaouziwa vocha za shilingi 1000 kwa shilingi 1200 na za shilingi 500 wanauziwa kwa shilingi 600. Huyu hapa Waziri Nape Nnauye.
Ya Airtel au Voda, hata Voda. Hizi za shilingi ngapi?
Moja moja. Kuna sehemu baadhi wanauza 1200 kwa 600.
Kwa nini?
Sijajua kwa nini.
Hapa tu wala sihitaji vocha, ila kama unauza kweli 1000,
Utakamatwa.
ukiongeza bei tutakukamata.
Sawa.
Mimi nakuchangia tu unywe soda sababu umenifurahisha, unauza 1000.
Sawa. Sawa.
Ninachotaka kusema ni nini? Nataka kuwaomba wananchi hapa, usilipe hela zaidi ya ile iliyoandikwa kwenye vocha. Unaona hii hapa vocha hii? Hii shilingi 1000 imeandikwa 1000. Vocha 1000 nunua kwa shilingi 1000. Iliyoandikwa 500 nunua kwa 500. Ukilipa zaidi unalanguliwa na unatusumbua, kwa sababu huyu muuza vocha huyu ameingia mkataba na mwenye vocha.
Ni wizi.
Kama kuna mahesabu ya kuongezeka wanajuana wao. Tunachotaka sisi mwananchi anunue vocha kwa bei iliyoandikwa kwenye vocha. Sasa nataka niwaombeni wauza vocha kwenye kisiwa hichi. Mimi nimepanda boti kuja hapa, tumewaleteni mnara. Mkiuza zaidi tutawakamateni, tutaweka watu hapa, tutawakamata mmoja mmoja, sababu huo ni wizi.
Sawa sawa.
Mmenielewa? Waambieni na wote huko. Maana nimeambiwa baadhi ya maduka huko wanauza bei zaidi. Na hangaika nalo bungeni linaulizwa, tunalisema, alafu kuna wahuni wachache wanaendelea. Hiyo sio sawa na siwezi kukubali. RC utusaidie tu.
Asante.
Najua una masikio mengi hapa. Ukisikia mtu amepigwa, wewe tuma boti, kamateni, tieni ndani, hapo tutashughulika nao.
Hai.
Sawa.